Hata ndio niliona nikuje hapa mambo hii ya barabara, at least nipate usingizi siku moja. Sasa leo mheshimiwa, please unipatie ka time kidogo, hata wiki moja hivi, wacha na simu, wacha SMS kidogo, ama namna gani jameni? Tuko pamoja watu wa Igoji, tumeelewana, tunasonga mbele pamoja. Mimi nataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Wacha nichukue nafasi hii, si mnajua mimi niko na msaidizi wangu ananisaidia hii kazi, anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Haya, tuko na Deputy President wetu Rigathi Gachagua, awasalimie.
New Year. Andu metu mugeni mugeni kairi andu a Igoji muri okuo muri okuo no mwiyumiriirie nĩ mwana njamba itũ mũthamaki witũ ũyũ wĩtagwo William Ruto nĩ inyuĩ mwamuthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio na si amekuja kuleta maendeleo. Rais, tunakushukuru sana kwa kufika hapa Igoji kwa sababu wewe ni muungwana, na mimi najivunia kuwa msaidizi wako kwa sababu wewe ni kusema na kutenda. Tulikuwa na wewe hapa tukitafuta kura, ukasema ukichaguliwa kama rais wa Kenya utakuja kujenga hii barabara, na umefika hapa. Asante, tunasema pongezi. Unajua, kwa muda mrefu tunakuwa na viongozi, ukiwachagua huwaoni. Huyu rais mmechagua juzi ndio huyu amefika, si hivyo ndivyo mnataka? Hata kama hukuwa umekuja kazi yoyote rais, hawa watu kukuona kwa sababu walikupigia kura, inakuanga makosa. Watu wanakupigia kura, the next time they see you unarudi baada ya miaka 5, si ni makosa? Na huyu rais amepanga kazi, wacha nimwambie. Unajua tulifika pale tukakuta Kenya karibu ipigiwe kengele. Nilisema pale Kasarani, wakasema mimi ni mjeuri. Si walisema mimi ni mjeuri? Nikasema tumefika pale store, hata panya imetoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais ameng'ang'ana na madeni mlolongo, ameng'ang'ana mpaka sasa ameanza kulipa madeni. Sasa kazi imeanza kurudi kwa laini, na tumekuwa hapa Meru siku 3 tukipanga kazi, rais akisema pambana na hii hii hii. Mimi nataka niambie nyinyi watu wa Meru, si mnajua mamangu anatoka hapa Kibirichia Kamutio eh. Saa ile ingine mnaona damu yangu inachemuka, ni ile Umeru iko ndani yangu. Katiguo ile ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhiũkĩrwo, nĩ tũhiũkagĩrwo rĩmwe. Sisi hapa katika Meru, Your Excellency, sisi ni watu ya kazi. Wewe tupangie kazi, mambo yako wewe tuachie. Sisi hatuongeagi sana, tunanyamaza, lakini tunajua vile tunajua. Lakini mi nataka pia mnitetee kwa hii rais huyu. Nimekujariria. Kuna pahali ananifinya. Eh? Mtanitetea? Nimwambie. Unajua huyu rais kwa kupanga hii Kenya vile ilikuwa imeharibika, yeye anaamuka saa 9. Anasema sisi sote saa 10 tukue kwa ofisi. Mi nataka tu mnitetee niamuke saa 11. Mtanitetea? Yeah? Mtanitetea? Aendelee kunihangaisha? He, kai mwadoga andũ aitũ. Sasa nyinyi natetea watu ya nyumbani, mnasema rais aendelee kuniangusha. Aendelee? Niamuke saa ngapi? Hadi saa 9. Sasa hata nimeharibu zaidi. Rais wetu usisikize hii watu. Hii watu wameharibika, walikuwa watu wazuri. Sasa mimi naomba nisiamuke saa 10, wanasema niamuke saa 9. Mnataka niamuke saa 9? Haya, nimekubali, wacha tumsaidie rais wetu. Sasa huyu Daktari Mwiti pia tunataka akuje kwa chama chetu cha UDA. Mumekubali? Mumekubali? Wangapi wanasema Dr. Mwiti akuje kwa chama cha UDA? Harambee! Harambee! Na mama governor mngetaka akuje kwa UDA? Akuje. Unajua mama ako kwa independent. Na independent ni kama gari haina number plate. Gari ĩtarĩ namba nĩ yaũ? Gari ĩtarĩ namba nĩ yaũ? Wangapi wanasema Kawira Mwangaza akuje kwa chama cha UDA, chama cha UDA? Harambee! Nikimalizia watu wetu wa Meru. Nikimalizia, mimi nataka kuambia ile watu ya Azimio, naona wanazunguka huko Mombasa wakijaribu kuhujumu huyu rais wetu, ati wakisema rais amepoteza umaarufu hapa Meru.
Ni uongo, si uongo? Sisi rais, watu ya hapa Meru na hii Mlima Kenya ni watu waungwana. Tukiagana kitu na wewe, it is finished. Kweli ama uongo? Huyu rais tulipangana na yeye 10 clean years. Ukweli ama uongo? Anafanya kazi hafanyi? Anafanya kazi hafanyi? Lakini sasa pia nyinyi mkuwe waungwana. Huyu mheshimiwa yenu mumuonye asihangaishe bosi yangu. Anamhangaisha. Huyu Mwiti anafika huko asubuhi saa 8, saa 10. Aendelee kumhangaisha? Aendelee kuhangaisha rais? Nyinyi ndio mnamtuma. Lakini nyinyi mnaniumiza. Unajua kazi yangu pia ni kumchunga huyu rais asihangaishwe. Itakuwaje watu ya Imenti South, Wameru wenzangu, ndio wanatuma mjumbe yao kuhangaisha mkubwa wangu? Ama aendelee kuhangaishwa? Lakini si ameleta barabara? Sasa mheshimiwa, wachana na yeye kidogo. Nitwaiguithania andũ aitũ? Koguo niĩ handũ ha njamba ĩno na niĩ nĩtwacokia ngatho, ma nĩ mwatwĩkire wega. Nĩ mwatwĩkire wega andũ aitũ. Na twarie ũhoro wa ma, tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Asanteni sana, Mũrungu amũtharime.
Mwiti, simama hapo wewe, ongea na hawa wananchi wako.
Antu betu ugeni, ugeni antu betu. Langu ni kutoa shukrani kwako. Hata sina kusema, lakini Your Excellency the Deputy, mimi sihangaishwi wa Bwana Rais, napelekanga matako ya hawa watu wa